Mazoezi ya mwisho kwa Young Africans hapa Mpumalanga, Afrika Kusini. Kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu, kikosi cha wananchi Young Africans tayari kimewasili uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujinoa kuelekea kwenye michezo yao miwili ambayo watacheza hapa kwenye mji huu wa Mpumalanga. Mechi ya kwanza hapo kesho dhidi ya Augsburg, timu kutoka ligi kuu ya kandanda pale Ujerumani. Na kwa sasa moja kwa moja napata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamond, atuambie maandalizi yake yakoje kuwakabili Augsburg.
We are okay. It's not the ideal situation to play a big, big game like that with 10 days, not even 10 days training with the new players. But I'm happy. I think it's a very good opportunity for us to learn a lot, to play a high level team and starting very hard our friendly games. Eh? It's okay. I think the players, they are ready, they are happy as well. And for sure tomorrow we will do some mistake. We are not fit 100%, but we will try our best.
Nimemuuliza pia Mwalimu Gamond kuhusiana na aina ya kikosi ambacho amesajili msimu huu, anakiona kitakuwa na ushindani ukilinganisha na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita.
For sure, the player who the club bring this season, they will add more quality for sure. They are a very good player, and they need to fight in to be in this squad, because this squad last season did very well, impressive. And for to come in inside this team, you must work very hard. And this is more important because everyone must be better. But for definitely, we are believing in ourselves. We are humble. We are hungry to continue to win. And this is the most important.
Wa Yanga Miguel Gamond, kama ambavyo umemsikia, mechi ya kesho wanaamini kabisa ni mechi ambayo wanakwenda kucheza kwa ajili ya kuenjoy zaidi, lakini mechi ambayo pia wanaitazama kama kipimo chao kujipima kuelekea kwenye mashindano ambayo wanakwenda kushiriki msimu ambao unafuata. Kutokea hapa Mpumalanga, Johannesburg, Afrika Kusini, mimi Hassan Ahmed wa Azam Sports.